Kutoka Tandale kwa Tumbo, leo hii tunazungumza michezo. Langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nimemfuata Kay Mziwanda, shabiki kweli kweli wa klabu ya Simba. Yaani mnyama huyu hapa, K huyu hapa. Yeye aliwahi kusema kwamba huku kuna nyoka, huku kuna Yanga, heri aende upande ule wa nyoka akang'ata, lakini sio kupita ule upande wa Yanga. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa JSM Water. Wewe ambaye hivi sasa unahisi kiu, unaenda pale dukani mwambie kupatie JSM Water ya baridi kuhakikisha kwamba unakata kiu, lakini pia Jiboost Energy Drink kwa ajili ya kupa mwili nguvu za kutosha. Kwa yeye ambaye ni unahitaji kubeti, beti na Betika kwa buku na beti mechi tatu, naondoka na maokoto ya kutosha. Bana K, uko vizuri?
Ya, niko fresh.
Mitaa yako ya kujidai.
Mnatupigia kelele kidogo. Mnatupigia kelele jamani. Mnatesti vipi pikipiki?
K anaojiwa mnapiga kelele.
Mnapiga makelele. Wewe endesha pikipiki utesti. Piga makelele.
Au mwananchi yule, yule.
Nani? Simba huyu.
Sasa kumbe Simba unafanya.
Fundisha awe Simba.
Ala. Vipi, uko vizuri lakini?
Fresh niambie.
Mitaa yako ya kujidai.
Yes, mitaa yangu ya kujitai Tandale. Ya, mimi mtoto wa Tandale kabisa kabisa kabisa. Tuko hapa tunatafuta riziki.
Hivi sifa moja kubwa ya maeneo ya Tandale ni nini?
Sifa moja kubwa, umbea. Yes. Watu huku ni wambea mno. Yaani unaweza ukafanya tukio usiku wa manane. Unahisi ule muda ambao unahisi watu wamelala, kumbe watu wako macho. Kesho ukahadisiwa kila kitu. Yaani Tandale unaweza ukapoa story yako ambayo hata wewe mwenyewe huijui. Yaani ukakaa nayo ukawa unasikiliza, ehe, imekuwaje?
Na wewe ni miongoni mwa hao wa Mbeya.
Mimi niko busy sana. Yes, mimi niko busy kinoma. Yaani unajua niko busy, niko very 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 tight. Yaani huo muda sina. Yaani mimi nikitoka nyumbani asubuhi, sehemu yangu ni hapa. Nikirudi hapa ni nyumbani. Yaani nikogo hivyo. Nimetoka nimeenda chimbo, nimeenda wapi, nimeenda wapi. Yes.
Ukirudi nyumbani.
Na kampani yangu mimi wote ni wa ma gentlemen. Kwa hiyo mimi ni ready and the gentleman.
Simba ina kibarua dhidi
Kibarua gani tena?
ya Pamba Jiji.
Sasa hicho ni kibarua. Hicho ni kibarua.
Sio kibarua.
Sio kibarua, hilo ni jukumu ambalo tunaenda kulitimiza, tunachukua alama tatu zetu, tunarudi zetu nyumbani. Si unasema dhidi ya Pamba? Au kisa umeona ile nembo ya nanio?
Pamba Jiji.
Ile nembo pale walovaa ndio unaogopa? Hamna kibarua pale. Hamna kibarua. Sisi tunakwenda kwa ajili ya kuwaheshimu Pamba ambao wamepanda ligi kuu. Nafikiri toka waanze ligi kuu wameshinda mechi moja. Yes, lakini sisi tunakwenda tukiwaheshimu. Tunajua kwamba wakikutana na timu ambayo ni bora zaidi huwa wanajidadavua na wao waonekane at least walifungwa, ila kuna ile kufa kiume. Lakini binafsi tunajua mchezo utakuwa mzuri, na sisi kama wahamasishaji wa timu, wane mahaba ya dhati, wane mapenzi yetu, tunasafiri tukimaliza kesho kutwa mechi ya Taifa Stars. Ni kesho au kesho kutwa?
Mechi ni kesho.
Ya Taifa Stars tarehe 19. Huenda kesho tukaanza safari ya kwenda, yes, ya kwenda Mwanza. Kwa hiyo binafsi sina mashaka na timu yangu. Yaani sina mashaka na kitu chochote. Sijui unanielewa vizuri. Sina mashaka na kitu chochote.
Na chochote.
Mimi ninachoamini ni kwamba mnyama ana wachezaji wengi ambao wako timu ya taifa, lakini mnyama anakwenda kufanya maisha. Sisi tuna kikosi kikubwa sana. Sana sana.
Usije ukaenda miguu yote wakati bwana mtu mzima mwenzako katolewa ni shai na kijana mdogo.
Bwana wewe, ana utu uzima gani bwana yule? Yule mtu mzima ndevu kazipaka bleach ndio zinaonekana, au kazipata ka super black ndio zinaonekana nyeusi.
Kumbe sio mtu mzima.
Mtoto mdogo bwana, wakafu wa kawaida. Yaani ni wa kawaida mno. Yaani bila dunga dunga watoboi. Yaani ni wa kawaida vibaya mno. Yaani ni wa kawaida mpaka wa kawaida tena. Yeah.
Lakini sasa hivi si wameleta kiboko ya makocha.
Yule nimemfuatilia hajashinda mechi hata moja.
Anaitwa Ramovic.
Da maskini. Wanatapatapa, naonea huruma kweli. Na haki ya Mungu na kuapia. Kama kusingekuwa na likizo ya FIFA, kama kusingekuwa na likizo ya FIFA, wale dunga dunga FC wale, kila mtu angekuwa anajipigia tu. Yaani watu wasije wakakanyagana, kila mtu atajipigia pale. Watu wasikanyagane, watu wasilete vurugu. Kila mtu atajipigia kwa wakati wake. Sasa wewe wastafu wale kama wale rafiki yangu, na kawaida ya mstafu asubuhi lazima wote jua. Jioni saa 12 arudishwe ndani. Pale wote ni wastafu, wewe go.
Unataka kushindana na under 20. Unataka kushindana na wakina Mavambo. Unataka kushindana na watoto wadogo. Tajiri weka hapo. Umeelewa vizuri? Unataka kushindana na watoto wadogo. Toka lini?
Yaani kama pale wazee wamejaa.
Sio wazee wastaafu. Yaani kuna wazee kuna wastaafu. Sasa wale ni wastaafu. Yaani kale ni kakundi ka wastaafu, ni kakundi ka wastaafu ambako kanawania tasafu. Ule mfuko wa tasafu. Sisi unanielewa vizuri? Yes, sisi tuna vijana wadogo under 20. Wewe niambie mtu mwenye umri mkubwa pale ni nani? Simba Sports ni Mzamiru Yassin, ana miaka 25. Na kila kijiji lazima kipate mzee. Sisi unanielewa? Mwenge hauvuki kijiji. Mwenge hauvuki kijiji.
Lakini si wanasema hata kwa Nabi pia mlisema bwana amefukuzwa na Mereki, huyo amefeli, kocha hafai, si nini.
Afu mbona sio wavumilivu? Yaani mechi mbili kweli? Wakareyan Surayo. Mechi mbili. So wangesubiri subiri. Yaani gharika ambayo ilikuwa linakuja ilikuwa ni balaa. Yaani gharika ambayo ilikuwa linakuja ilikuwa ni balaa. Yaani wangeita na majirani. Yaani huo msiba wake ungekuwa hauelezeki. Wana bahati. Yaani wana bahati vibaya. Wale wazee wale wangeshenyetwa vibaya mno.
Sio kwamba kocha mpya sasa anafika na morali na
Ana upya gani bwana kocha mwenyewe hamna kitu oblesi. Ana kitu gani huyo kocha? Kocha kaangalia rekodi zake zinasemaje?
Mjerumani.
Yule Fadlu wa Simba yule Fadlu yule, mafunzo yake ameyapata kwenye chuo cha Liverpool. Sio, unanielewa vizuri? Sasa mambo yasiwe mengi.
Na yule pia si ni Mjerumani, yani anaita mambo ya Kijerumani ya Bundesliga.
Ujerumani wa wapi bwana? Mjerumani wa kuchovya yule. Hamna kitu. Kaangalie kashinda mechi ngapi toka ligi ianze ya huko kwao, kaangalie. Sisi tuna kocha kijana, kocha ambaye hana mambo mengi. Kocha kapoa vijana na yeye mwenyewe kijana. Sasa kocha rafiki yangu, wachezaji wana umri sana na kocha wao. Kuna timu na wachezaji wana umri sana na kocha wao, yani wanamkia shikamoo babu.
Kambini huko.
Aye, kocha analazimishwa muamkie mchezaji.
Yaani shikamoo na kocha anaitikia.
Kocha analazimishwa amsalimie mchezaji. Yaani wachezaji wamemzidi umri kocha wao. Age go. Mtu ana 38. Mtu anaelekea 40, 40. Age go. Sasa unakuja kushindana na vitoto vidogo. Unakuja kushindana na Mutale. Unakuja kushindana na Charles Ahoua. Unakuja kushindana na Elia Mpanzu winga Tereza. Unakuja kushindana na vitoto vidogo vidogo kweli? Unakuja kushindana na Valentino Ouma. Wewe utakuwa una akili sawa sawa? Utakuwa huna akili. Hii Simba Sports ni kubwa. Simba na mechi ya Pamba kama ikiwapendeza tukacheza kwenye ziwa Tanganyika.
Isicheze tena pale
Isicheze CCM Kirumba pale. Tucheze kwenye ziwa Tanganyika, tuweke goli huku, tuweke goli huku, mbungi ipigwe na Simba Sports anaondoka na matokeo. Na mwalimu hujui anampanga nani.
kwenye maji.
Kuna timu unajua kabisa namba 5 atacheza fulani, namba fulani atacheza. Sisi hujui, ukiwaza atacheza Shabalala anakuja kucheza Valente. Unanielewa? Ukiwaza anacheza anacheza Karabu Shamo, anakuja kucheza Abdulrazak Hamza. Ukiwaza anacheza Charles Ahoua anakuja kucheza Amina, anakuja kucheza nani huyu Rasta Awesu Captain.
Ducho.
Sasa ukiwaza anacheza Dibra Fernando Mavambo, mwalimu anamtoa anamweka Fabrice Luamba Ngoma. Yaani wewe ukiwaza anacheza Ateba, kumbe sikio mwalimu kaamka anamchezesha Mukwala.
Yaani huu ni mwaka wa Simba.
Kudadadeki walai, huu mwaka wetu labda tuloge. Na hawatuwezi. Na hawatuwezi. Kazi yao iliyobaki ni wao kutufanyia usafi kwenye uwanja. Ule pale KMC wamekuja geto, na kawaida ya mtu kuja geto, yani mwanamke lazima amfuate mwanaume geto. Na ukifika lazima uanze kufanya usafi, geto liwe safi. Mambo mengine ndio yaendelee. Kwa hiyo kuna mtu katufuata geto.
Kafanya usafi.
Kafanya usafi na tumewaweka dada zao. Tunarudi sasa kwao.
So wanasema yani msipite mbele yao kuanzia sasa hivi.
Sisi au wao?
Wao
Wao ndo wamekuja geto kwetu. Wao ndo wamekuja geto kwetu. Sisi ndo tunatembea na funguo. Umenielewa? Hatuweki funguo chini ya carpet, sisi ndo tunatembea nazo. Tunatoa maelekezo, funguo iko sehemu fulani.
kachukue.
Kachukue. Huyo mtoto.
Mwaka Simba
Mtoto kautaka, mtoto kaupata. Sisi unanielewa? Mtoto kautaka, mtoto kaupata.
kaupata.
Simba Sports ya safari na raha wewe Latifa wewe. Simba. Yaani Simba hata ukiambiwa inacheza sijui wapi unapanda ndege unaamsha.
Muda huo.
Hapa na hapo hatujatumia sindano wala hatujaloga. Wala hatujapita mlango wa uani. Wala hatujasahau mabasi. Wala hatujapigwa mafaini kwa ajili ya uchawi. Boli inatembea tu. Unatembea tu. Kuhama uwanja sio solution. Hao mbona hawajielewi? Kuhama uwanja sio solution, Latifa. Yaani kuhama uwanja sio solution. Shida ni wachezaji wamestaafu. Wastaafu ni wengi kuliko vijana. Pale pale Nkane ndo anapata shida, anasumbuliwa, mara atembee na ugoro wa wastaafu, mara abebe kahawa, mara abebe kiko vile vya kuvuta wastaafu. Sasa ndio kazi ya Nkane, ana kazi gani?
Hana kazi.
Ah, hii Simba safari ndio haipo Latifa.
Ubwabwa
Ah, safari mimi naolewa mama yangu mwanamke na ai. Wewe unafikiri hii Simba haiwezi kuingia finali shirikisho? Ah. Hii tunaingia finali kama tunakula ugali na mlenda. Finali mba ndoa mba mimi huyo. Watu wanakula ubwabwa.
kwa shemeji.
Ah. Mimi nakwambia safari hii Simba itanidhalilisha. Hii Simba itanitia aibu hii. Hii Simba itanipa ndoa bila kupenda. Ah! Sisi tunapata raha rafiki yangu, tunapata kisukari.
Kwa hiyo yani Simba finali ndoa hiyo hapo KM.
Ah, unauliza makofi polisi. Yaani kama unauliza embe kibada, anaanguka bila upepo.
E bana, kina Christian Ateba, kina Mukwala, wakina Abdulrazak Hamza, kikosi kizima cha Simba.
Na
Fanyeni bwana tule ubwabwa.
wanajua kwamba tuna shabiki yetu huyo, ahadi yake aliweka hii. Ila mwaka ule nilikosa ndoa. Sasa mtu jobe kweli jamani akupe ndoa. Hata wewe ungeweza. Ungeweza.
Lakini mwaka huu Ateba?
Hapa Steven Mukwala, hapa Cristiano Ronaldo Lateba, hapa na Dibra Fernando Mavambo. Ai, Simba hii.
Wewe Kera Bashela. Hapo nasema
Mimi huyo kuolewa tarudi nyumbani kutembea watu.
lini Gada K.
Hapo akina Baby Melo anapiga vigelegele tu.
Ahmed Ali yupo.
Ah, yule usimweke kwenye ratiba yule.
Mshenga.
Ah, yule atakula hela za nani?
Ahmed Ali. Kwa nini?
Atakula hela za nani? Ataingiza kwenye magari. Yule Ahmed Ally tunampa kuna kitongo tutampa.
Kwenye harusi yako.
Hiyo siku naambia yoyote atakaye kuja mbele yangu ndio mume huyo. Hamna sijui nani sijui nani. Kwa hiyo vijana watembee na ubani, mashehe watawakuta uwanjani. Umenielewa?
Simba hiyo.
Ah, ndoa hii hapa nikilala nikiamka naona ndoa hii hapa. Mimi mbona kama naolewa hivi mwaka huu? Hii Simba mbona kama inaenda kunipa ndoa hii? Hii Simba kama inaenda wewe? Hii Simba mbona kama inanipa raha zinapitiliza? Sisi wengine mapenzi yetu hatuna, yes, hatuna starehe nyingine Latifa.
Ya mpira.
Sisi wengine mpira ndo maisha. Yaani mpira ndo umetufanya mpaka leo tunaaminika kwenye hizi biashara. Mpira ndo umetufanya mpaka leo tunaheshimika kwenye hii tasnia. Kwa hiyo mpira ni maisha. Yaani mimi 75% ya maisha yangu ni mpira. Umenielewa? Tupo tuna sign deals mbalimbali, watu wanatuamini, tunafanya nao kazi, tunapata maokoto kwa sababu ya Simba Sports. Kwa hiyo hii timu mimi kwangu ni zaidi ya timu. Yaani ni maisha yangu mimi. Yaani Simba ipo kwenye maisha yangu 95%. Umenielewa? Hiyo 25% tunatenga tu mambo mengine, kuna familia, kuna nini. Lakini Simba iko kwenye maisha yangu. Na familia yangu inajua kabisa mtoto wetu bila Simba Sports asingefika hapa. Simba ndio imenileta mjini. Simba ndio imeniheshimisha. Simba ndio imenifikisha hapa. Mimi nafanya biashara ambayo bila jina, bila ukubwa, bila uaminifu huwezi kutoboa. Biashara ya vitu yuzi maana yake ni kwamba lazima utengeneze uaminifu kwa watu. Na watu ukisikia tu Kay Mziwanda, yani mtu yuko huko mbali lakini anaingiza hela yake, na ni kwa sababu ya nini? Ni Kay Mziwanda wa Simba Sports. Yani sio tu hataji tu Kay Mziwanda. Yule Kay Mziwanda wa Simba.
Simba.
Kwa hiyo Simba mimi ni fahari yangu, ni dunia yangu, ni raha yangu.
Unatamba naye.
Nikiumia naumia kweli kweli. Tukikosa amani tunakosa kweli kweli. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naipenda hii timu, naipenda, imeniheshimisha, imenipa jina, imenipa nafasi. Tunafanya kazi na watu mbalimbali kwa sababu ya Simba Sports. Tunaweza tukawa viongozi hawatupi hela hata maokoto ya kufutia jasho kwa kazi ambayo tunaifanya, japokuwa ni jukumu letu, lakini tumetengenezewa misingi mizuri. Jina lako hakikisha unalitumia vizuri. Ukitumia vizuri haya majina ambayo tupo nayo, okay, hatuwezi kupata vikubwa vya kujenga magorofa, lakini nyumba ya vyumba vinne na sebule sijui na dining room na sehemu ya parking ya gari, mbona vinawezekana?
Simba.
Sports, chama la wana, ubaya ubwela.
Unamjua Simba? Mika nikushukuru sana. Mvua inanyesha, inaashiria nini?
Asante sana. Wamemalizana?
Wewe wana michezo, tulikuwa nikizungumza michezo hapa na Kay Mziwanda wa Simba.
Malizana naye bwana, mnamtia wachicha.
Ametamba kweli kweli, lakini mimi nimemaliza.
Umemaliza? Asante.
Kwa nikizungumza hapa na Key Mziwanda wa Simba amesema kwamba bwana, huu ndio msimu wa yeye Key Mziwanda kwenda kuipata ndoa endapo Simba Sports itafika kwenye hatua ya fainali kwenye kombe lile la shirikisho barani Afrika. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na sitakuacha vivi, nitakuacha na habari njema za Vunja Bei kwa wewe ambaye hivi sasa unahitaji mitupio mikali, fika Dar es Salaam Sinza pale, lakini pia Kinondoni mikoani, Kigoma, Tanga, Dodoma kwenye maduka haya ya Vunja Bei kwa ajili ya kupata mitupio hiyo mikali, bila kusahau EGM Car Service Center kwa wewe ambaye unahitaji ulainishi kwa ajili ya gari lako.